Wanatoka vijijini kuja mjini kuhakikisha kwamba kesho yao imekuwa bora. Wengine wamepanda milima na mabonde, wengine wakatumia gari za abiria na wengine labda ni ndugu zao waliwaleta hapa. Je, ni mbinu gani watu ambao wanatumia sana akina dada zetu na ndugu zetu kuhakikisha wamefanya kazi ambayo ni halali na kupata lishe bora? Kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Hii leo niko katikati mji wa Nairobi na nikiwa na dada zetu hapa upande wa kulia na kushoto. Mwanzo wacha tupate majina yao.
Kwa majina naitwa Ruth Kavivi.
Upande wangu wa kulia na dada mwingine hapa.
Naitwa Saranjeri,
Nina Sara huku na nina Ruth huu upande. Je, dada Ruth, ningependa kuuliza ukiwa hapa mjini Nairobi, sababu hapa ni katikati ya mji, we unajishughulisha na shughuli gani hasa hapa mahali ambapo nimeketi, na pia unatoka mtaa gani hapa Nairobi?
Okay, natoka mtaa wa Pipeline na hapa nafanya kazi ya kupanguza viatu, kuosha na kupaka rangi.
Nawe
natoka Dandora, pia mi nafanya kazi ya kupanguza viatu.
umesikia? Kwa hivyo ukitaka viatu zako ziwe safi, uonekane bora na si bora tu, njoo hapa. Kumbuka nimekuambia niko katikati ya mji wa Nairobi na hapa niko Moi Avenue. Nimekaa katikati hapa, kuna dada yetu hapa ambao wanafanya hii kazi, na ningependa kujua hii kazi umefanya kwa muda gani?
Kwa sasa hii ni mwezi wa tatu. Yeah.
Huu ni mwezi wako wa tatu kwa hii kazi.
Eh.
Na dada yangu hapo upande mwingine, je, wewe umechukua muda gani kufanya hii kazi?
Sasa ndo namaliza miezi 2.
Umemaliza miezi 2, kumaanisha hii ndio tangia uingie Nairobi, sijajua ni mwaka gani, hii ndio imekuwa kazi yako ya kwanza ama kuna kazi zingine ambazo umekuwa ukijishughulisha nazo?
Huku Nairobi ndo kazi ya kwanza.
Hii ndio kazi ya kwanza. Nawe?
Pia kwangu ni kazi ya kwanza.
Hii ndio kazi yako ya kwanza. Ni kazi ambayo umejiajiri we mwenyewe ama kuna yule ambaye amekuajiri?
Okay, kuna mwenye ameniajiri. Yeah. By the end of the day napasa kumlipa.
Okay.
Pia mi nimeajiriwa juu kuna pesa fulani by the end of the day unafaa kupatiana target.
Sababu hii ndio ofisi yenu ya kawaida. Huwa hii ofisi mnaifungua saa ngapi na mnafunga saa ngapi? Mbali na kufungua, ni kipindi gani ambao unapata kuna wateja wengi? Ni mchana, jioni, usiku, ni kipindi gani hasa?
By 6 asubuhi tunakuanga tumefungua na tunafunga saa 2 hivi. Lakini time yenye kuna kazi ni masaa ya mchana mchana asubuhi hivi. Kutoka 6 to saa 6 hapo. Yeah.
Okay. Naambiwa hapo upande wa kushoto mnafungua asubuhi saa 12. Na hasa tuseme kama umeona huu mwezi mpya wa Novemba, mvua imeanza kunyesha leo. Je, kazi iko namna gani? Na weekend huwa mnafungua?
Weekend pia tunafunguanga, alafu pia mvua inasaidia sababu inaleta kazi.
Kwa hivyo kazi iko sana wakati mvua imenyesha. Kwa hivyo wakati kuna baridi ama hakuna mvua, hakuna kazi.
Wakati hakuna mvua kuna kazi pia sababu kuna vumbi. Lakini ile mvua kidogo ikinyesha, kazi kwanza huwa inaenda chini sababu hakuna vumbi, hakuna matope. Kwa hivyo kazi inakuanga chini. Lakini kuwa na mvua kazi iko.
Na hasa wakati tuseme kuna mvua, huwa kuna ile mnapandisha bei ama bei iko tu hapo hapo?
Au tunatupandishangi bei, bei tu iko tu hapo hapo.
Mpenzi mtazamaji, nakwambia hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, nami nikiwa nahodha wako Nyabuto Henry. Kumbuka uende pale YouTube, tafuta Henry TV uweze kwa subscribe. Na hiki kipindi huwa tunatafuta watu ambao wanafanya kazi ambao ni halali. Kazi ambao si halali, ila tufanye. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii kwa njia ambayo ni nzuri sana. Kama huna kazi, kipindi kinaweza kuwa cha manufaa kwako. Na labda huenda ikawa una zile fedha kidogo, ungependa unajiuliza ningeweza kufungua kazi gani niweze kupata mtaji wangu wa siku. Ndio maana kipindi hiki kiko hapa. Kumbuka kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV, subscribe uweze kupata video mingi sana. Na leo tuko hapa katikati ya mji wa Nairobi tukiangalia dada zetu ambao wanafanya kazi ya usafi. Kumbuka usafi Ni kitu moja ambacho ni kizuri sana, hata Biblia inasema mtu ambaye anapenda usafi ni mtu ambaye ni mzuri. Na nikiuliza hivi sasa, safari yenu kutoka pale vijijini kuja Nairobi ilikuwa kwa ajili ya kufanya kazi ama kuna yale malengo ulikuwa nayo?
Mimi nikikuja Nairobi sikuwa najua kama nitakuja kufanya hii kazi. Nilikuja tu nitafute kazi yenye nitapata nitafanya. Lakini sasa nikapata hii na ndio nafanya. Yeah.
Na ukija Nairobi ndio ilikuwa kazi ambayo umeiweka kichwani ama ulikuwa na matarajio gani ya kupata mtaji wako?
Hadi mimi nikikuja Nairobi sikuwa natarajia hii. Lakini sasa mwenye tulipatana na yeye akaniambia hii ndo anajua na ndo yenye naweza patikana haraka. Nikamwambia badala ya kukaa hivyo idle naweza fanyanga.
Okay. Na kazi kwa hii kipindi ambacho umefanya miezi miwili ama mitatu, unaweza sema imekusaidia kivipi?
Kwangu imenisaidia, napata pesa yangu ya mfuko, nasaidia mum kwa nyumba, nasaidia hata macousins wangu, nalipa school fees, nalipa nyumba hivyo.
Na hii kazi inakusaidiaje?
Hii kazi inanisaidia juu kweli mtu anatoka hapa na pesa yake. Unajua at least saa hii hauwezi lean kwa mzazi, kuna vitu zenye ulikuwa unatarajia mzazi akununulie, lakini saa hii unaweza jinunulia. Inanisaidia.
Mbali na hii kazi kukusaidia, sababu hakuna lolote ambalo ni jema halina baya. Je, ni changamoto zipi hasa wewe unakumbana nazo? Yaani ile unaona kabisa hii ni changamoto ambayo unakumbana nayo.
Changamoto ya kwanza ni kurauka, kuamka mapema, sababu hapa lazima ufike mapema ndio upate kazi. Ingine ni ile unapata like customer anakuja, kiatu yake ni chafu, namfanyia kazi alafu anasema ile pesa yenye anapaswa kulipa hana. Napata kama ni 40 anakupea mbao. Sasa hapo inakuwa like umekuwa discouraged, lakini inabidi tunafanya.
Kwa hivyo changamoto umesikia ni kuamka mapema. Aise, yani kama unapenda usingizi we na hii kazi, uwezani. Tena tusikie dada yetu hapo upande wa kulia, naye anasema changamoto ipi ambayo akumbana nayo?
Changamoto kweli ni ati tunarauka mapema juu kazi kwa asubuhi, asubuhi ndo kazi inakuanga sana. Alafu pia hapo kwa tuseme umepata customer, kiatu yake tuseme iko na matope sana, anafaa kulipa tuseme kama 50 bob. Lakini unapata ako na hasira yake, ametoka tu kwenye ametoka, anakuja anakupatia kitu kama mbao, na hiyo mbao anakupatia bado anakushautia. Vitu kama hizo.
Wateja, wateja, ingaje kibiashara wanasema mteja yuko sawa siku zote. Unasikia kwamba changamoto zipo hapa kweli, na lazima uwe na ile roho. Mbali na kuwa hasa mnahusiana na wateja, huwa wakati ambao hauna kazi, yani wakati uko free, huwa unatumiaje muda wako?
Wakati niko free ni kukaa tu hapa. Sababu saa huwezi toka hapa, customer anakuja tu anytime. So huwezi toka hapa, unakaa tu hapa unangoja customers wakuje.
Na mmesema pia weekend huwa mnafunga yote Jumamosi na Jumapili?
Jumapili hatukuange, Jumapili ni siku ya kanisa. Jumamosi.
Kwa hivyo nyinyi ni wacha Mungu.
Sisi ni wacha Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, ukiwa nami Nyabuto Henry. Ni kipindi ambacho huwa tunajaribu kueneza ujumbe kwa njia moja ama nyingine kwa lugha ya Kiswahili, na tunaangalia kazi ambazo ndugu zetu na dada zetu wanafanya hapa nje kuhakikisha ya kwamba wanamtaji pale. Je, una kazi ambayo unafanya na ungependa tuweze kukufikia pale? Enda katika YouTube yetu, angalia Henry TV na tunaweza tukakutana pale. Kuna mtu ambaye yuko pale nyumbani na anasema ya kwamba hamna kazi, maisha yamekuwa magumu. Je, ujumbe wako ni upi kwa yule ambaye anatazama na anasema hamna kazi?
Okay, kazi yenyewe iko, ukitafuta utapata. Sababu hata si hatukuwa tunajua kama tutapata hii kazi. Kwa hivyo hakuna venye tunasema kazi haiko, though kazi mingi zinataka connection. Lakini kazi hizi ndogo ndogo ziko. Kama hii ni kazi pia, kuna kwingine wanataka tu watu wa kufanya. So kazi ziko, watafute kazi wafanye.
Kazi zipo. Ujumbe wako ni upi kwa yule ambaye amekaa tu pale anasema hamna kazi, maisha yamekuwa magumu?
Okay, sasa mimi naweza sema kazi iko ukweli, sababu hata sisi kuna time tulikuwa tumekaa home tunasema hakuna kazi, lakini the moment unateka step kutafuta kazi unapata. Juu kama mimi nilikuwa tu nakaa home, nikaenda nikaambia beshte yangu mi aki natafuta kazi juu nimechoka kukaa idle. Akaniambia kuna kazi najua na naweza kupatia, akaniambia ni hii na hii, lakini unajua sana sana watu unaangalia, unaona sasa mnasema kazi kama iko embarrassing. Hapana, unajua tu pesa ni pesa, haijali kwenye imetoka. Sasa mtu akitafuta kazi anaweza pata, kazi ziko.
Mpenzi mtazamaji pale, kazi ipo, ni wewe mwenyewe kujituma na hakikisha kwamba unafanya kile kitu ambacho kinaonekana kwa jamii. Usiwe bora kwa jamii, lakini hakikisha kile ambacho unafanya kiko bora. Kumbuka ni mimi nahodha wako wa kipindi hiki cha kazi yangu, Nyabuto Henry, na leo niko katikati ya mji wa Nairobi tumepiga gumzo hapa na dada zetu ambao wanafanya kazi ya kung'arisha viatu. Wametuambia ratiba yao vile iko, changamoto ambazo wanakumbana nazo, na pia wamekupa wewe mwenyewe changamoto ama wosia. Ni wewe mwenyewe kutafakari, mbona ukae hapo? Hii kazi wengi wanafikiria ni ya wanaume, lakini unaona leo nimekutana na kina dada hapa, wana yale maazimio, wana ule moyo wa kupiga kazi. Chochote kidogo licho nacho, hata kama una, jitume. Kumbuka kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV na usubscribe. Tukutane juma lijalo kwa mambo mengi zaidi.